Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Imani yangu ni kwamba umeamka salama na maisha yanaendelea. Leo naomba nikukaribishe kwenye magazeti, ikiwa ni live magazetini HB Media, tunakusogezea taarifa kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye kurasa za magazeti. Of course leo nina magazeti tofauti tofauti ambayo yamefika mezani kwetu hapa, na nitaanza kukusogezea gazeti moja mpaka lingine, na leo nina gazeti hili pia la Kiingereza ambalo nalo pia tunasoma pale ambapo tutakuwa tuna uwezo wa kupasoma. Of course kama ambavyo naona nina magazeti mbalimbali ambayo yote nimeyaleta kwa ajili yako mwana has_billion ambaye umekuwa ukifuatilia yaliyojiri magazetini. Sasa naomba nikupeleke tu moja kwa moja kwenye vichwa vya habari ambavyo vimepewa nafasi kubwa zaidi kwenye kurasa hizi za magazeti. Na kwa kwanza nitaanza na gazeti la Mtanzania ambapo naambiwa korona yazua jambo. Korona yazua jambo. Kwenye habari picha upande wa kulia anaonekana mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam Paul Makonda, lakini pia unaambiwa chini wanaonekana idadi kubwa sana ya watu hapa, ambapo jana tunafahamu ya kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wananchi kwa kutembea sehemu tofauti tofauti, ambapo alikuwa anafanya ukaguzi, lakini pia alikuwa anaongea na wananchi wake kuhusiana na suala la korona na mambo mengine ambayo alikuwa ameambatanisha kwa pamoja. Lakini pia kuna habari nyingine ndogo hapa chini ambayo inasema NEC yaanza kujipanga uchaguzi mkuu. NEC yaanza kujipanga uchaguzi mkuu. Na nikiachana na gazeti hili la Mtanzania, naomba nikusogeze kwenye gazeti lingine ambalo ni gazeti la Mwananchi, ukurasa wa mbele ambao unasema Maalim Seif ataka wengi wapimwe korona. Maalim Seif ataka wengi wapimwe korona. BOT yabadili alama katika noti kuondoa zilizochakaa. BOT yabadili alama katika noti kuondoa zile ambazo zimechakaa. Bwana, kuna wakati ambao ukiwa kwenye gari ukimpa kondakta nauli, basi kuna wakati ambao huwa anakataa na kuambia hii sio hela, hii sio hela, hela gani inachakaa hivi? So BOT naona amekuja na suluhisho la hili tatizo kwa kuweza kubadili alama katika noti zao. Lakini pia unaambiwa KKT yatoa maagizo kudhibiti korona. Ibada sasa ni dakika 45 tu. Ukurasa unapatikana ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kwa KKT wamebadili ratiba ya ibada. Lakini unaambiwa Mungu anaweza kuponya magonjwa yote kupitia jina la Yesu. Ni moja kati ya habari ambayo unaiona ukurasa wa kulia, I mean sehemu ya juu kabisa upande wa kulia wa gazeti hili. Lakini pia siasa siku ya Jumapili, jinsi katibu mkuu CUF alivyotabiri kifo chake. Da bwana, hatari sana. So ni moja kati pia habari ambayo unaiona kwenye gazeti hili la Mwananchi ambayo unaweza kuwa unaliona na wewe. Lakini pia nikusogeze kwenye gazeti lingine ambalo ni gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tundu Lissu, wapinzani msifuate Job Ndugai. Tundu Lissu atoa kauli, wapinzani msifuate Job Ndugai. Ni habari ambayo inaonekana kubwa sana kwenye gazeti la Tanzania Daima. I mean Tanzania Daima. Na kuna habari nyingine chini pia inasema korona yaibua vigogo, Mbatia hajakimbia Ukawa. Inabidi mfahamu hivyo. Sijajua amekimbia nini. Unaweza ukachukua gazeti lako ila Tanzania Daima na ukajipatia hii habari ambayo imewekwa tayari. Lakini pia tuna gazeti lingine pia la Mwanaspoti ambalo unaambiwa Mbelgiji amdhibiti Tishishimbi Yanga. Mbelgiji amdhibiti Tishishimbi Yanga. Lakini pia unaambiwa amefunguka Ishu ya Yanga Ndemla iko namna hii hapa. Ni gazeti la Mwanaspoti. Fungu la Simba sio mchezo. Pembezoni anaonekana Mo Dewji akiwa anaongea jambo fulani hivi. So ni habari kubwa sana ambazo zimeonekana kwenye gazeti la Mwanaspoti ambalo ni ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili, kama ambavyo unaweza kuwa unaona pia nikiwa nimekusogezea kurasa hii ya magazeti. Na nikiachana hilo, nikupeleke kwenye gazeti la Mzalendo. Gazeti la Mzalendo linasema kwamba Masau ampa agizo IGP kupunguza mahabusu. Masauni ampa agizo IGP kupunguza mahabusu. Ni gazeti la Mzalendo, habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo imeweza kunifikia. Lakini pia naambiwa uongozi wa Mzee Karume uligusa historia ya maisha yake. Uongozi wa Mzee Karume uligusa historia ya maisha yake. Heche Matiko watikiswa Chadema. Heche Matiko watikiswa Chadema. Habari ipo kurasa wa mbele wa gazeti la Mzalendo, sehemu ya kulia mwa gazeti hili unaweza kuipata hii habari kama ambavyo pia nimeisogeza kwako zaidi. Lakini The Citizen wanakuambia pray for Marshall Plan on pandemic. Prayer for Marshall Plan on pandemic ni gazeti la The Citizen. Lakini pia kuna gazeti ambayo ni habari picha inaonekana hapa ambapo amesema Tom Sweeping Day marked in Dar es Salaam. Ndivyo ambavyo ameandika. Gazeti chini kabisa wanasema it's the new double burden for Africans health systems, wakimaanisha kwamba sasa hivi mzigo umekuwa ni mara mbili ya mzigo ambao wanao kwenye system za afya barani Afrika. Abioti wameweza pia kuwekewa hapa habari yao upande wa kulia, na nikijaribu kuangalia pia habari zingine naiona ya Zanzibar, wanasema Zanzibar Beer set to limit liquor sales. Zanzibar Beer set to limit liquor sales. Wameandika hivyo kwenye gazeti la The Citizen na nakusogezea kama ambavyo pia nina uwezo wa kulisoma na kama ambavyo pia hata wewe una uwezo wa kuliona. Nilikuwa nakusogeza kwenye vichwa vya magazeti kurasa za mbele. Naomba sasa hivi nikusogeze kwenye vichwa vya magazeti kurasa za nyuma, tutazame wanasemaje. Na nitaenda kuanza na gazeti letu la kwanza kabisa, gazeti ambalo nilianza kukusogezea mwanzoni ili uweze kuona. Na nitaenda kwenye gazeti la Mtanzania ukurasa wa nyuma, wanasema familia za tajwa kikwazo mwanasoka mwanamke kujifua likizo ya korona. Familia imetajwa kwa kikwazo kwa mwanasoka wa kike kujifua likizo ya korona. Lakini pia wanakuambia kwamba Belarus ligi inaendelea kama kawaida. Ametoa hiyo ratiba na unaambiwa pia unaweza kaisoma kwenye kurasa za ndani za gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna kibonzo hapa ambacho kwa bahati mbaya wao wameweza kutoa kurasa tatu ambazo unaweza kuchukua pia ukalisoma, na kuna habari nyingine nyingi nyingi tu ambazo zimejitokeza kwenye gazeti hilo. Tunaachana nalo, twende ukurasa wa nyuma wa gazeti la Mwananchi, wanakuambia timu ligi kuu njia panda mikataba ya wachezaji. Lakini TPBRC wanakuambia Mwakinyo hajaporomoka ni tatizo la kiufundi. Mwakinyo hajaporomoka ni tatizo la kiufundi. TPBRC wametoa hiyo habari. Lakini nikikupeleka pia kwenye gazeti la Tanzania Daima, habari za michezo, naambiwa Mwakalebela anasema kwamba Msola lugha gongana. Mwakalebela Msola lugha gongana. Simba yashtukia wapigaji. Simba yashitukia wapigaji. Kagere wananiita mzee ila ninawafunga. Sawa bwana Kagere, twende kwenye gazeti la Mwanaspoti kurasa wa nyuma, nakwambia nipe tano. Aguero ataja mastaa watano anaowaiga kwenye maisha yake. Aguero ataja mastaa watano anaowaiga kwenye maisha yake. E bwana, ni vile tunafahamu ya kwamba kila binadamu ana watu ambao anawaangalia kwenye maisha yake, lakini pia na watu ambao anawa appreciate. So Aguero naye ametoa mastaa watano ambao anaangalia Kwenye maisha yake. Gazeti la Mzalendo nishakupatia hiyo ukurasa wa mbele, The Citizen pia nishakupatia, na ndo kama hivyo nimekusogezea pia kurasa za nyuma za gazeti hili ambalo ulikuwa unaliona na magazeti mengine yote ambayo tumeyapata right now kama sehemu ya magazeti. Sasa endelea kutune in kupitia HBTV na nitazidi kusogezea habari ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.